Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Kijana na Hatima ya Maisha Yake. Kijana na hatima ya maisha yake. Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Kijana na Hatima ya Maisha Yake. Hatima ya maisha ya mtu hapa duniani ni jumla ya mambo yote mema ambayo Mungu amemkusudia ayapate na ayaishi akiwa hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana ufahamu hatima ya maisha yako. Na moja kati ya mafanikio ya mtu hapa duniani ni kuishi maisha yale ambayo Mungu amekukusudia uishi. Ni muhimu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 50, maneno ya Mungu anasema hivi: kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbo langu na mama yangu. Sasa hapa Mungu anatuonyesha umuhimu wa kuishi na kuyafanya yale ambayo Mungu amekusudia uyafanye. Ni mafanikio makubwa sana. Yohana 4:34, yani maneno ya Yesu anasema akiwa hapa duniani anaishi. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Kwa hiyo katika maisha yako wewe kijana, mafanikio yako ni kufikia kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Uishi maisha yale ambayo Mungu anapenda wewe uishi. Na hapo ndipo utakapoifikia hatima ya maisha yako. Yesu alipokuwa hapa duniani alitambua kwa nini yupo duniani. Yesu alitambua maisha yenye mafanikio maana yake ni nini. Aliona vitu vingi, alisikia vitu vingi, lakini havikumsumbua kwa sababu alitambua kwa nini yuko duniani, anatakiwa afanye nini duniani. Kwa hiyo Yesu alifanikiwa kwa sababu alijua mafanikio maana yake ni nini. Kwa hiyo Yesu akiwa mtoto, Yesu akiwa kijana, alikutana na mambo mengi magumu ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo, ya kuuzi, lakini aliyashinda. Na siri iliyomsaidia ashinda yote ni kutambua kwa nini yupo duniani. Na alijua mafanikio maana yake ni nini. Usipotambua hilo, ni rahisi sana kupotea na kuharibu hatima ya maisha yako. Kwa lugha nyingine, Yesu hakuishi vile atakavyo, bali aliishi vile Baba yake apendavyo. Na wewe usiishi vile wewe unataka, wala usiishi vile watu wanataka, bali ishi vile Mungu anataka uishije. Hiyo itakusaidia sana ufikie hatima ya maisha yako. Kwa hiyo kuna maswali katika maisha yako hautajiuliza. Kwa mfano, huwezi kujiuliza, mbona nachelewa kuolewa? Mbona maisha yangu yatakuwaje ya kesho? Kwa nini mimi nakataliwa? Kwa nini mimi sifanikiwi? Hayo maswali hayatakuwepo, kwa sababu utakapotambua kwa nini uko duniani na kwenye akili yako mafanikio maana yake ni nini, Itakusaidia sana kuvuka na kufika mahali pale ambapo Mungu amekukusudia. Kumbuka, unalowaza utalisema, na unalolisema siku moja utalifanya. Kwa hiyo yale mawazo ya kutambua kwa nini niko duniani yatakusaidia kusema kile unachokiwaza na kufanya kile unachokiwaza. Kwa hiyo utafikia hatima ya maisha yako. Kijana, lazima utambue vita ya ujana siku zote haipo katika mwili, bali ipo katika namna unavyowaza. Kwa hiyo namna unavyowaza ndipo penye vita kubwa kwenye maisha ya mtu. Hebu tuangalie hekima ya Mungu inasemaje kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ule mlango wa 21 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Ibilisi anashindana na vijana kwenye uwanja wa mawazo. Lengo lake kubwa ni kumfanya kijana asione mbali, aone vitu vya karibu, ili maamuzi yake yawe yatokane na vitu anavyoona kwa karibu, sio vitu anavyoonekana kwa mbali. Na maamuzi yote unayofanya kwa kutegemea vitu unavyoviona karibu ni mawazo ya muda mfupi, hayakupi picha kubwa ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo kijana ni rahisi sana kupoteza muda katika maisha yake, na wengi wanakuja kustuka kwamba amepoteza muda, ameshaingia katika hatua ya uzee. Sasa hapo ndipo panapokuwaga na kilio na majuto, kwa sababu yale mambo ambayo alipaswa kuyafanya akiwa kijana hakuyafanya. Kwa hiyo kuna vitu hataweza tena kuvibadilisha kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kijana, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako, ufikie ile hatima ambayo Mungu amekusudia, lazima ushinde vita ya mawazo. Mathayo 23:7 anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukishashindwa katika vita ya mawazo, adui mawazo yake akafanikiwa kwenye moyo wako, uwe na uhakika ndivyo utakavyokuwa kwenye maisha yako, na hatima yako itakuwa imebadilishwa. Mawazo yoyote ambayo yatokani na Mungu, matokeo yake ni kukubadilishia hatima ambayo sio ile tena ambayo Mungu alikukusudia, bali ni ile ambayo adui alikukusudia, ambayo siku zote ni mbaya kwenye maisha ya kijana. Namna ya kuyashinda mawazo mabaya, ya kwanza, weka neno la Mungu la kutosha moyoni mwako. Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema hivi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Jambo la pili, jitenge na vyanzo vyote vya mawazo mabaya, marafiki wabaya. Chagua vipindi vya kuangalia kwenye television au kwenye internet, uwe mwangalifu. Jambo la tatu, jifunze kukaa kwenye maombi. Maombi ni chakula cha roho yako, inakusaidia sana kukulinda na kupata hekima ya Mungu. Kwa hiyo kataa mawazo mabaya kwa maneno na kwa vitendo, utakuwa umeshinda na hatima yako utaifikia. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Barikiwa sana kijana, na Mungu akufanikishe. Amen.